Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Fomu inaweza kuwasilishwa wakati wowote kabla ya tarehe ile ya mwisho ambayo imewekwa, na hii tunaipendelea zaidi kwamba mgombea aje nayo mapema.
Aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Donge, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema iwapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi kuongoza jimbo hilo, atahakikisha anasimamia sera na ilani ya CCM ipasavyo ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Leo tumepata fursa ya kuja kuchukua fomu tume na kwa kweli tumekwenda vizuri, tumepokelewa vizuri na maafisa wa uchaguzi wa tume, wametupa maelekezo mazuri na sasa hivi kazi yetu ni kuzichukua hizo fomu, kuzijaza kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa mwongozo ambao tayari tumepewa na tume, na baada ya kumalizika kazi hiyo, basi rasmi tutaziwasilisha au kuzirejesha katika ofisi za tume kwa taratibu zinazofuata.
Aidha, Dr. Khalid alieleza hayo katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar Mahonda mara baada ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo kwa awamu ya pili jimboni humo. Alisema anaendelea kusoma matakwa ya ilani hiyo ili kutambua kwa kina inavyowataka viongozi wa jimbo maeneo ya uwajibikaji katika kuwafikishia mahitaji wananchi. Aidha, alisifu mapokezi mazuri ya tume hiyo kwa kuwapatia ufafanuzi juu ya miongozo na kanuni za uchaguzi ikiwemo kutojihusisha na masuala ya rushwa. Miongoni waliochukua fomu ya kuwania nafasi ngazi hiyo wilaya ya Kaskazini B ni pamoja na mgombea uwakilishi jimbo la Bumbwini Mtumwa Pea na Asha Abdalla Musa. Mapema katibu wa wilaya hiyo Mwansiti Hassan aliwataka wachukuaji fomu hizo kuzingatia maadili na kanuni za CCM kwani ndiyo dira ya kufika mafanikio.
Na katika Chama cha Mapinduzi, katika jambo ambalo alizingatia zaidi ni kanuni na maadili ya chama. Kwa hiyo hawa waliorudi wamepekuliwa vizuri sana na kaonekana hawa ndio watakaoweza kusimama na kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2020.
Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Kulwa Tonge, The Judges Media.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.